Kubwa kwa mji huu. Amen. Kwenye unafikisha huyu mtumishi huyu haendake kila ya, ni makanisa makubwa kwenye ataenda, radio zinasemaka. Mko na bahati, sema tuko na bahati. Hatuka ninairudilia mtumishi, ninakuheshimu na ninajisikia sasa hii raporo iwewe mbaraza. Huyu mtumishi siku moja ukimleta paroisse Smyrna, baraza itakuheshimu zaidi. Ataona kama uko mtu wa marelation. Kwenye si amfikisha, ninamuogopa, nasema huyu mwenyewe anatembelea makanisa kubwa kubwa. Leo ninakuheshimu kabisa. Mungu akutie nguvu. Na ni mtumishi wetu katika CEPAC. Artiste mkubwa kabisa mwa hii mji wa Bukavu. Anamjua fasi yote. Unamjua kwa jina gani? Kumbe acha niachie hapa kwanza kidogo. Amen, amen. Amen. Mungu awabariki. Na ninafungua rasmi Jeunesse, mafundisho kite ya vijana iwe inafanyika hapa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tubarikiwe sote. Amena. Inakubaliwa na baraza.
Bwana wetu asifiwe.
Amina.
Mchungaji ni baba yetu na ni rafiki yangu. Na ni rafiki yangu kabisa. Alishawahi kunifikisha ku Central na tukahudumia pale. Na ilikuwa baraka sana. Unajua baba anasema katika maandiko matakatifu ya kama tusikose kukusanyika na wengine. Babangu na mimi mwenyewe nakuwa najiambia, maandiko inatuambia aseme wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la Mungu. Sasa uloba ni nani? Kwenye Mungu iko. Mie ni nani? Ni kweli kwamba tuna ile kibali ndani ya hii muji. Yenyewe unasema ni kweli baba. Nafasi mingi kwetu tunahudhuria kama watu wanabaki hai. Kwanza ni juu niko mkonje. Ningelikuwa ku radio niiseme ku radio, fasi ilikuwa ya kidogo sana. Nadhani tulikuwa mtumishi kwa nasikia namna gani? Baba tunakuya karibu kwetu. Sema ndiyo mimi nakuya. Sasa alors pamoja na ile mnasema mnapenda msikie Nyasa. Nyasa naye aseme. Hata mnapenda kusikia Nyasa. Naye aseme. Acha niwaelezee. Mnajua siku nyonaenda kwa munganga wanakuambia uko na diabete. Usisilikake, unatoa sadaka ya shukrani. Diabete haikwake ugonjwa. Diabete ni abbreviation. Maana ya diabete ni kusema Dieu a besoin de toi. Unajua mayuzi niko pale Kinshasa. Baba moya alikuwa na fie wake, fie inike tena amfaini. Kwa bahati mubaya ule fia kukuwa nafata dejene akabeba mimba. Senya nabeba mimba baba salipata ile habari akazimia mara pili. Senya alizimuruka akauliza fie wake, pia nunu nanikosea mtoto wangu, nani alikubebesha mimba? Fie wake akasema, baba mwali nibebesha mimba ni mtoto wa presida. Baba si omwa hata vile. Ule baba si akaenda ku banke akakamata mafaranga akaorganize fete, akaambia fie wake, hii fete mimi organize tu ya bwana yako. Sasa ujikaze umwambie asikosi kukuya na presida. Fie wake asema mimi nasikia baba nitamwambia. Watu wakaanza ingia. Inakuwa 18 baba iko nachunga kisi president ataingia haone mtu. Akasogelea fie wake akamuuliza, sasa fie wangu, manake ukwambia tena bwana yako? Asema ndio nilimwambia. Sasa yuko wapi? Mbona wanachelewa? Asema alishaingia musali na president walifika limwa alishaingia musali. President anasema president wa korali. Batati mwiko mutanisaidia tu kuhesabia. Nikisema M nasema M mpaka tunafikia kuvieti. Il était une fois tiré 1.
Un soldat qui ne mangeait pas d'œufs. Il se promenait toujours à trois, en circulant tous les cas. Il n'avait pas d'Esprit Saint et il n'avait même pas de signes. Il n'oubliait jamais les radiocassettes. Il répondait toujours oui. Est-ce que vous savez pourquoi ils aimaient des habits neufs? Puisqu'ils croyaient qu'ils arriveraient au paradis. Quand ils se battaient, les uns disaient aux autres aux uns. Mais eux étaient tellement très doux. Ils voyageaient toujours dans un train, en emballant leurs objets dans un carton. Ils appelaient toujours leurs amis de quelqu'un, en disant aux autres cesse. Et tous le disaient. Mais les cinq qui le disaient oui. Ils arrivaient toujours à la maison à 19, puisqu'ils buvaient trop de vin.
Haleluya. Haleluya. Tuachane makazi. Tuachane makazi. Eh? Pardon. Kamwisho. Asa kengine kamoya kamwisho. Kamoya.
Se mnaona kama tunaanza déjeuner leo? Ipe nyama nailomba mutaipata, hakuna tatizo. Na basha tufungulia nayo. Kiongozi alisema kama tutakuwa tunafanya mara ngapi mwezi? Mara pili. Si mnaona kama mtumishi ni mtu wa marelation, mutapata walimu na walimu ya kila aina hapa. Si vile?